Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub.
Madereva wa mabasi ya Sauli, Supefeo na New Force wanaotoka Iringa kwenda Mbeya wamekamatwa kwa tuhuma za kuendesha mabasi hayo kwa mwendo mkali bila kuzingatia usalama wa abiria, huku wakikimbizana baada ya Mkuu wa Usalama Barabarani mkoani Iringa, Mosi Ndozero, kuwawekea mtego. Awali Ndozero alipata taarifa za mwendo kasi wa mabasi hayo, hivyo akaamua kuweka mtego uliosababisha wakamatwe licha ya madereva waliokuwa wakipishana nao kuwaambia eneo hilo hakuna askari. Akizungumza baada ya kukamata mabasi hayo katika mji wa Mafinga wilayani Mufindi, Ndozero amesema awali alipokea taarifa kwamba mabasi hayo yanakimbizana bila kujali usalama na uhai wa abiria.
Mrakibu wa polisi Mosi Ndozero. Mimi dhamana yangu kubwa ni kuwalindeni nyinyi kama lilivyo jukumu la jeshi la polisi, ulinzi wa usalama wa raia na mali zao. Sasa ninapokuwa nimepewa dhamana ya kulinda mpaka barabara, kuhakikisha nyinyi abiria kutoka point A mpaka point B mnafika salama. Lakini tunapopata taarifa za mienendo mibaya mibovu ya madereva dhidi ya magari wanayoendesha, tunachukua hatua. Tulichokifanya nadhani hawajawapa taarifa. Kama wamewapa taarifa, tunashukuru kwamba baada ya kuwa tumebaini wamefanya makosa, tumewaita, tumeeleza makosa yao, tumechukua hatua na hivi tumewaomba wawapeleke salama. Lakini haya makosa yanayofanyika ya kufukuzana, sisi hatuoni, sisi abiria humu hatuoni, na kama tunaona, kwa nini hatuyasemei au kukemea haya matendo hatarishi ya madereva? Tusisubiri tuko hospitali. Ndugu zangu, ninawaambieni, siku moja kama abiria hawatasema matendo ya dereva nikathibitisha kama nilivyothibitisha leo na wasamehe, nitageuza gari mpaka hospitali. Nitateremka abiria mmoja baada ya mwingine kwenda kuangalia majeruhi. Tuko pamoja? Kwa sababu ukiona majeruhi alafu ukamsikia anapojielezea, nilikuwa kwenye gari au kwenye basi, sikusema, mwendo wa dereva ulikuwa mkali, tukapinduka, ndio hali hii imenikuta. Wote tutakuwa tunapaza sauti. Wote tutapaza sauti. Mwende mkijua hili, labda usiwe wewe au abiria mwingine. Endapo gari itakuwa linafukuzana na nyinyi abiria mmenyamaza kimya, tutachukua hatua hiyo. Tutachukua muda wenu, tutawaomba, tutaingiza hospitali. Tena hospitali kwa hapa karibu tu. Hii inazungusha gari hadi hospitali. Asikilizeni hao walioumia kwenye vyombo vya usafiri. Ndio mtatupa taarifa. Si kweli kwamba ili basi kwa lina overtake magari mengine mawili nyinyi mlikuwa hamuoni. Si kweli. Si kweli kwamba limeovertake sehemu ambayo ni hatarishi tena makazi ya watu, kwamba hamkuona. Si kweli. Watanzania, Tanzania bila ajali inawezekana. Tukitimiza wajibu wetu. Wakati gani? Ni huu, kusema na dereva. Mwite dereva, mwite msaidizi wa dereva. Mwendo mnaotupeleka sio salama kwetu, hatuko tayari. Namba ya simu hii chukueni, mtupe taarifa. Fungueni simu za viganjani 0658, narudi 0658 37 60 53.